Na madereva wa teksi mjini Eldoret wanalalamikia kutengwa na kudhulumiwa na usimamizi wa mamlaka ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret.
Madereva hao wanasema kuna baadhi ya wale ambao wanaruhusiwa kubeba wateja ilhali uwanja huo wa kimataifa unafaa kuwapa nafasi kwa usawa madereva wote ambao wanataka kufanya kazi hiyo.
Airport imeweza Kufikia. You can imagine airport inatuambia tutengeneze app yetu ndo tuanze kutumia hapa airport. Sisi kama madereva, labda sisi tumeandikwa hata kuendesha magari hizi za online taxi. Kusema ukweli, hatuna uwezo ya kutengeneza app.
Shida ambayo imetuleta hapa ni ya sisi kutoruhusiwa kubeba na kurudisha mteja town. For example, kama leo tumetoka kuongea na AM, airport manager. Ile kitu ambayo sijafurahia ni moja. Anasema ya kwamba nisiingie hata kubeba mtu ambaye tumecommunicate naye kutoka Nairobi na ameshuka hapa na ndege, nisikuje kumbeba, niongojee 20 kilometers. That is, niende niongojee kutoka airport mpaka Kapseret. Hiyo nimeona i make sense hiyo.
Those customers wanashuka and then wanatembea all the way mpaka kwa barabara kule kutafuta this online drivers kwa sababu wamefungiwa, wako pale nje. So tunaomba, saa zingine kuna mvua, wengine ni wagonjwa, and because they can't afford what is available within the airport, they have to walk mpaka kule nje.